Ananielewa?
Does anybody understand me?
Kuna mtu ananielewa?
Anybody understand me?
Kuna mtu ananielewa?
Anybody understand me?
Amena.
Amen.
Usiache dhambi itawale mwili wako.
Do not let sin rule over your body.
Kuna watu wengi wa leo wanafanya dhambi kutokana na mahali ambapo wanaishi.
There's a lot of people today, they commit sin depending on the place where they live.
Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna mtu ananielewa?
Does anybody understand?
Kuna watu wanafanya dhambi kutokana na mahali ambapo wanaishi.
There's people commit sin based on the place they are living.
Lakini tambua, Mungu anapokuinua kutoka sehemu ambapo uko na kwenda nyingine sehemu, Mungu anakuinua katika kiwango, katika Roho Mtakatifu, sio katika dhambi, bali Mungu anakuinua katika ulimwengu wa Roho Mtakatifu, ili unaposimama taa yako iangaze ulimwenguni pote mzima, na wale ambao ndani ya dhambi wapate kuokoka.
But I know that if God promotes you from a place you were to go to another place, God promotes you in a levels, in a spirit, in a Holy Spirit, not in the sin. But He promotes you in the spiritual world. That way, when you stand, your light to light the whole world. And those who are in sin to be saved.
Amen.
Amen.
Kuna nyimbo ambayo yule dada Rehema Simfuko anasema kwamba eti mimi ni kinara.
There's a song of this sister, Sister Nehemiah says that
Amena. Mimi ni kinara, nimeitwa niangaze.
I've been called to lighten.
Kinara ni mlima ambayo taa ikisha kuwa kwenye mlima itangaza na watu wako kwenye giza watapata kuona.
The canal is a mountain. When the light is on the mountain, it lightens for the people in the dark and they can see.
Yesu anasema umeokolewa kwa sababu ya dhambi.
Jesus says, you've been saved because of sin.
Amena. Kuna mtu ananielewa?
Does anybody understand?
Nataka tuelewane vizuri.
I want us to understand it.
Umeokolewa kwa sababu ya dhambi.
You've been saved because of sin.
Amena. Na mtu ambaye ameokolewa anakuwaka namna gani?
And a person who been saved is like how?
Amena. Mtu ambaye ameokolewa anakuwaka namna gani?
A person who been saved, how is that person?
Kuna mtu ananielewa?
Does anybody understand?
Mtu ambaye anayeokolewa anakuwaka namna gani?
How does a person who is saved be like?
Neno la Mungu linasema aseme Petro walimtambua kupitia mwenendo wake.
The word of God says, Peter knew that through his ways,
Aseme jinsi unavyotembea unafanana wewe uko pamoja na Yesu.
the way you walk, you resemble a person who is with Jesus.
Hata na jinsi unavyovaa unafanana ni wamoja na Yesu.
Even the way you dress, you look like you're with Jesus.
Hata kusema kwako unafanana wewe ni wa Yesu.
Even the way you speak, you resemble Jesus.
Maana yake nini?
Now what does that mean?
Mtu ambaye ameokolewa, ameokoka na Yesu ni tofauti na watu wa dunia hii ambayo tunaishi.
A person who is saved, they've been saved by Jesus, different from the people of the world.
Kuna mtu ananielewa?
Does anybody understand me?
Mtu ambaye ameokoka ni tofauti na mtu wa dunia hii ya leo.
A person who is saved is different from the person of this world.
Dunia leo tumeacha dhambi kutawala mwili yetu.
The world of today. We let sin rule over our bodies.
Amen.
Amen.
Biblia inasema ukiendelea kushuka hapo chini, aseme yule ambaye aliyebatizwa.
The Bible says, if you continue below, a person who been baptized, you've been baptized.
Amen. Umebatizwa. Amen.
Amen.
Kwa damu ya Yesu.
By the blood of Jesus.
Umebatizwa kwa maji mengi.
You've been baptized in a lot of water.
Aseme wewe uko tofauti na mtu ambaye hakubatizwa.
You are different with a person who haven't been baptized.
Amen.
Amen.
Maana yule ambaye amebatizwa
Because the person who is baptized,
kuna connection ambayo iko nao pamoja na Yesu.
there is a connection they have with Jesus.
Hamjawahi kuona kwenye video ama mahali popote mtu anapoingizwa tu kwenye maji, anapoamsha hivi anaanza kutabiri, kunena kwa lugha.
You have never seen on the video or somewhere when a person is put in water, when they are risen again, they start prophesying.
Mshawahi kuiona ama kusikia?
Have you seen that or heard of it?
Amena. Maana yake nini?
What does it mean?
Kuna roho ya Mungu ambayo imeingia ndani yako.
There's the Spirit of the Lord that goes in you.
Amena. Na wewe si mchafu tena.
Amen. And then you're not dirty anymore.
Lakini dunia leo, wale ambao wamebatizwa, wale ambao wamebatizwa ndio wale ambao kujifananisha na watu wa dunia.
But the world of today, those who have been baptized, those who have been baptized, they are those people who they resemble themselves with the people of the world.
Ni huruma sana.
It's a race.
Wewe sio mtu wa pari.
You're not a person of the party anymore.
Mtoto wa Mungu sio mtu wa pari.
A child of God is not a child of parties.
Kuna kitu ambacho hamuelewi.
There's something you don't understand.
Pari maana yake nini?
What's the meaning of a party?
Ni dhambi ambayo inajaa humo ndani.
It's the sins that are full in them.
Maana ukiangalia kila mivalio kila namna iko humo ndani ya pari.
Because when you see the dressing of every type, it's in a party.
Amen.
Amen.
Mivalio ya kila namna iko mule ndani ya pari.
Every type of dressing for it's in a party.
Amen.
Amen.
Unaona mtu anavala pasula yake mpaka hapa.
You see a person dressed with open all the way to the thigh, all the things outside.
Hii kwise yote iko nje. Sasa mtu kama ule utamwita ni mwimbaji?
So you see a person like that, are you going to call them a singer?
Utamwita amebatizwa?
Are you going to call them baptized?
Maana yake nini? Hajui kitu anachokifanya.
What's the meaning of that? They don't know what they are doing.
Amena.
Amen.
Usiache dhambi itawale mwili wako.
Do not let sin rule over your body.
Amena.
Amen.
Kupitia mazingira ambayo unaishi isikufanye wewe ukabadilika.
Through the situation you are living in, do not let it make you change.
Amena.
Amen.
Mungu alijua kwamba wewe unamwabudu, ndio maana amekuleta huku.
God knew that you worship him. That is why he brought you here.
Mungu hakukuleta kwa nia ya wewe ubadilike.
God did not bring you for the purpose of you to change.
Mungu amekuleta kwa nia u remain to be African na kwenda kumwabudu yeye Mungu ili Mungu apate kujitukuza kupitia wewe.
God brought you for the purpose for you kubakia Mwafrika to continue to worship him, God. That way God can have the presence through you.
Amen.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Does anybody understand?
Kuna mtu ananielewa?
Does anybody understand?
Wewe umebatizwa, lakini jiangalie.
You've been baptized. But look at yourself.
Kila mtu ajiangalie. Jiangalie wewe jinsi ulivyo.
Look at yourself. Everybody, look at yourself.
Jiangalie jinsi ulivyo sasa.
The way you are right now.
Angalia mavazi yako.
Look at your dressing code.
Angalia jinsi ulivyo.
Look at the way yourself, the way you are.
Je, unastahili mbele za Mungu?
Are you
Unastahili mbele za Mungu?
righteous in front of God?
Amena. Je, Mungu akija saa hizi
If God comes right now,
wangapi watasimama?
how many are standing up?
Amena.
Amen.
Mungu akija saa hizi uso wako utauficha.
God comes right now. Will you hide your face?
Wakati Musa alikuwa akienda kuchunga kondoo, aliona kijiti kinawaka moto kibichi.
When Moses was going to raise the sheep, he saw a place burning fire.
Mungu alikuwa hapo.
God was there.
Kwa sababu Musa alikuwa na dhambi, hakumwangalia Mungu hivi kwa uso.
Because Moses had seen, he did not see God with his eyes.
Alinama akaficha uso wake kwa sababu alikuwa ni mwenye dhambi.
He bent and hid his face because he was a sinner.
Kuna mtu anaelewa?
Does anybody understand?
Mungu akamwambia aseme, vua kiatu chako, maana mahali unaposimama ni mahali patakatifu.
And God told him that, remove your shoes, because where you are standing, it's a holy place.
Mungu haiko wa dhambi.
God is not for sins.
Mungu sio wa dhambi.
God is not of sins.
Amena.
Amen.
Unajidanganya.
You lie to yourself.
Mungu haiko wa dhambi.
God is not for sins.
Ninataka tusimame katika kweli.
I want us to stand in the truth.
Ninataka tuokoke kweli.
I want us to be saved in the truth.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa sababu ya dhambi kuwa nyingi, kwa sababu ya dhambi kuwa nyingi, nyinyi wenyewe mtakuwa washauri wa Bwana.
Because of a lot of sins, because of too much sins, you yourself, you be the witness of the Lord.
Nyinyi wenyewe mko washauri, mtakuwa washahidi wa Bwana.
You be witnesses of the Lord.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Jinsi ulivyo hako ndivyo jinsi Mungu amekuumba.
The way you are is not how God created you.
Usiache dhambi kutawala mwili wako.
Do not let sin to rule over your body.
Maana neno la Mungu inasema eti mwili wako ni hekalu ya Roho Mtakatifu, ambapo Roho Mtakatifu anakaa na kufanya kazi ya Mungu.
Because the word of God says, your body is the church of God. It's church of God where the Spirit stays and do the work of God.
Lakini jinsi ulivyo leo haiko ndivyo jinsi Mungu anataka uwe.
But the way you are today is not the way God wants you to be.
Mungu anataka tuhubiri injili ya kubadilisha wanadamu.
God wants us to preach the gospel to change human beings.
Mungu anataka tuhubiri injili ya kuleta watu kwa Mungu.
God wants us to spread the gospel to bring people to God.
Mungu anataka tuhubiri injili ya kufanya magonjwa yaondoke, mapepo yaondoke, na si ya kuzaa dhambi.
God wants us to preach the gospel to make the sickness go away, the demons to go away, not to produce sin.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna neno ambayo mtumishi wa Mungu alisema wakati anaingia.
There's the word of God. A servant said, he said that
Alisema kwamba aseme kama wewe unaweza kuwa umefika mapema,
if you are here earlier,
kama wewe ni wa Mungu.
if you are of God, amen.
Amen. Simama, nenda kaanza imba.
Stand right there and start singing.
Anza imba, sio kaa ukilaumu.
Start singing. Now start blaming.
Maana unaposhindwa kuimba hapa, Roho Shetani anakuingia na kuweka udhaifu ndani mwako.
When you fail to sing here, Satan enters you to put a weakness in you.
Na dhambi inapozalika, unaanza kusema maneno ambayo hata wewe mwenyewe unasema nisingesema hivi.
And when the sin is there, you start saying the words that even you yourself, you're like, I shouldn't have said it.
Watu wa Mungu wanafanya kazi ya Mungu.
People of God, they do the work of God.
Amen. Kwa hiyo wewe ni wa Mungu, umekuja kanisani ili Bwana upate kuongea na Mungu.
You are of God. You came to church. That way you can get to talk to God.
Kuna mtu anielewa?
Does anybody understand?
Umekuja kanisani kwa nia ya kuongea na Mungu.
You came to church for the purpose of talking to God.
Nani amekuja kanisani juu tu wamuone?
Who came here to just be seen?
Amen. Nani amekuja kanisani juu wamuone jinsi amevaa?
Who came here for the purpose to just be seen?
Amen.
Amen.
Umekuja kanisani kwa lengo ya kumwomba Mungu akupe mwisho mzuri.
You came to church for the purpose, the aim to pray God to give you a better ending.
Amen. Kwa hiyo tusiache dhambi kutawala mwili wetu.
So now let us not leave sin to rule over our bodies.
Dhambi ni nini?
What is sin?
Nani anaelewa maana dhambi?
Who knows the meaning of sin?
Nani anaelewa maana dhambi? Dhambi ni nini?
Who knows the meaning of sin?
To break the
Ndio.
Ni kuvunja.
Nani anaelewa maana dhambi?
Who knows the meaning of sin?
Dhambi ni nini?
What is sin?
Amen.
To break the commandment of God.
Amen.
Ni kuvunja sheria ya Mungu.
Dhambi nini? Na mwingine nani? Twende na muda.
Another one who is Satan.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Dhambi ni pale ambapo unapovunja sheria ya Mungu, unapovunja amri za Mungu na kujiwekea wewe mwenyewe kufanya mambo ambayo unayojisikia na sio mambo ya Mungu.
Sin is a place where you break the commandments of God. When you break the commandments of God, and then to pull yourself to do things that you feel, not the things of God.
Dhambi ni kitu ambayo inakutenga mbali na Mungu.
Sin is something that it separates you far away from God.
Amen.
Amen.
Neno la Mungu inasema,
The Word of God says,
neno la Mungu inasema wale wote walio ndani ya dhambi hawatamlaki Mungu, hawatamwona Mungu, hawatamwona Mungu.
the Word of God says, all of the people in sins, they're not going to see the Lord. They're not going to see God. They're not going to see God.
Sasa kwa hiyo wewe uko tayari kukosa ufalme wa mbingu kwa sababu ya dunia?
And are you ready to lose the kingdom of heaven because of the world?
Amena.
Amen.
Kwa sababu ya dunia.
Because of the world?
Amena.
Amen.
Haya mapambo ambayo uko unajipamba leo vinabaki.
These designs you are designing yourself, they will stay.
Mapambo hayatakupeleka mbinguni.
Designs will not take you to heaven.
Amena.
Amen.
Jinsi ulivyo leo,
The way you are today,
Mungu anakuona tofauti sana.
God sees you differently.
Amena.
Amen.
Kwa sababu ya dhambi.
Because of sin.
Tunataka watu wasimame na Mungu ili tuhubiri injili ya Bwana.
We want people to stand with God. That way we can preach the gospel of the Lord.
Amena.
Amen.
Tunataka watu wachane na dhambi, wasimame na Mungu ili Bwana apate kujitukuza.
We want people to leave sin, to stand with God. That way the Lord can have the presence.
Neno la Mungu linasema
The word of God says, the youth, you're going to receive youth.
vijana mtamwagiwa karama, vijana mtafanya kazi ya Mungu.
The youth, you will serve the Lord.
Lakini vijana wa leo wanamwabudu shetani.
But the youth of today, they worship Satan.
Vijana wa leo hakuna Mungu ndani mwao.
The youth of today, there's no God in them.
Vijana wa leo wanaweka maisha ya pari mbele.
The youth of today, they put life of parties in front.
Amen.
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 Vijana wa leo huambia kwamba pari iko fasi fulani, hata na pesa watatoa.
The youth of today, you tell them that there's a party in a certain place. Even money, they'll give it up.
Amen. Lakini kazi ya Mungu,
But the work of God,
hawataifanya.
they won't do it.
Amen.
Amen.
Ni huruma sana kuona vijana mnaheshimu kazi ya dunia kuliko kazi ya Mungu.
It's a grace to see the youth, you respect the work of the world over the work of God.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kutokana na muda wetu ni mfupi.
With our time being limited, amen.
Amen. Kutokana na muda wetu ni mfupi,
Because our time is short,
nitakwenda kukuambia kwamba, amena, dhambi haitakupeleka mbinguni.
I'm going to tell you that. Amen. Sin will not take you to heaven.
Amena.
Amen.
Usivae kwa sababu ya watu wakuone,
Do not dress up because of people to see you,
bali vaa jinsi Mungu anataka uvae.
but dress up the way God wants you to dress up.
Amena.
Amen.
Ishi jinsi Mungu anataka uishi.
Live the way God wants you to live.
Amena.
Amen.
Wewe ni wa Mungu na wewe hauko wa shetani.
You are of God and you're not of Satan.
Amena.
Amen.
Wewe ni wa Mungu na wala hauko wa shetani.
You are of God and you're not of Satan.
Kwa siku ya leo ninaamini kwamba kuna kitu ambayo Mungu atafanya.
And now for today, I believe that there's something God will do.
Kuna kitu ambayo Mungu atafanya kupitia imani.
There's something God will do. Through faith, God will do something for today.
Mungu atafanya kitu kwa siku ya leo. Amena.
Amen.
Kupitia imani Mungu atakubadilisha.
Through faith, God will change you.
Kupitia maombi Mungu atashusha moto na kwenda kuunguza yote mambo mabaya ndani yako.
Through prayers, God will bring the fire and to burn all the bad things in you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kabla sijasema tumalize,
Before I say we finish, I will request everybody to stand up.
nitaomba tusimame. Nitaomba tusimame.
I request everybody to stand up.
Nitaomba tusimame.
Let's stand up.
Nitaomba tusimame.
Let's stand up.
Amena.
Amen.
Nitaomba tusimame.
Let's stand up.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Angalia jinsi ulivyo saizi.
Look at the way you are right now.
Jiulize ndani ya moyo wako.
Ask yourself in your heart,
Je, ninafaa mbele za Mungu hivi?
am I righteous in front of God right now?
Amena. Ninataka ujiulize.
I want you to ask yourself,
Je, ninafaa mbele za Mungu hivi?
am I fit in front of God?
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Tutaenda kuomba.
We are going to pray.
Tutaenda kuomba.
We are going to pray.
Hatutaki kanisa kuzaa matunda mabaya.
We don't want the church to produce bad fruits.
Tunataka kanisa izae matunda mazuri.
We want the church to produce good fruits.
Wakristo wamwabudu Mungu kweli, waimbaji wamwimbie Mungu kweli, na moto ya Mungu ipate kuwaka, moto ya Mungu ipate kuwaka.
The Christians to worship God in the truth. Singers to sing God in the truth. And the fire of God to burn. The fire of God to burn.
Kama wagonjwa wako humu kwa siku ya leo, watoke humu wamepona.
If there's sick people in here, for today, to live here when they are healed, I believe that God will do that.
Ninaamini ya kwamba Mungu atafanya hicho. Mungu anakwenda kutenda kwa sasa hivi.
God is going to do. For right now, God is going to do.
Mungu anaenda kutenda kwa sasa hivi.
For right now, God is going to do.
Mungu anaenda kutenda. Nitakuomba utege masikio kwa dakika 5.
I request for you to pay attention for a few minutes.
Tunataka tuombe kwa dakika 5.
We are going to pray for 5 minutes.
Tunataka tuombe kwa dakika 5.
We are going to pray for 5 minutes.
Ninaomba wapiga vinanda nisaidie kwa dakika 5.
I request the musicians, help me for 5 minutes.
Niongoze kwa hii nyimbo kwa dakika 5 tuombe.
Lead me for this song for 5 minutes before we pray.
Kwa dakika 5 tuombe.
For 5 minutes we are praying.
Amena. Ninataka tuombe kwa dakika 5.
I want us to pray for 5 minutes.
Kwa dakika 5 tuombe.
For 5 minutes, let's pray.
Kwa dakika 5 tuombe.
For 5 minutes, let's pray.
Kwa dakika 5 tuombe.
For 5 minutes.
Kwa dakika 5 tuombe.
For 5 minutes, we pray.
Waimbaji, naomba tusimame.
Singers, let's stand up.
Naomba tusimame na kanisa yote mzima.
Let's stand up. Church in general,
Kama unajua nyimbo kwa dakika moja tu tuimbe.
if you know the song, for 1 minute, let's just sing.
Amena. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Nahitaji waimbaji tafadhali. Karibu, karibu.
Singers, please, welcome.
Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Karibu waimbaji, karibu, karibu.
Welcome, singers, welcome.
Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yupo Baba, yupo Mungu mbinguni ayasikiaye maombi yetu. Yupo Baba, yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Tunapoomba, tunapoomba, asikia, anajibu. Tunapoomba, tunapoomba, asikia maombi yetu. Tunapoomba, tunapoomba, asikia, anajibu. Tunapoomba, tunapoomba, asikia maombi yetu. Yupo Baba, yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yupo Baba, yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba, tunapoomba, asikia, anajibu. Tunapoomba, asikia maombi yetu.
Kaa kimya kwa dakika moja, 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 kaa kimya kwa dakika moja.
Silent for 1 minute. Stay silent for 1 minute. Stay silent for 1 minute. Stay silent for 1 minute.
Vinanda vizime kwa dakika moja, vinanda vizime kwa dakika moja.
Music, shut it off. Keep quiet. Shut off the music for 1 minute.
Sikia moto wa Mungu, sikia moto wa Mungu upate kutenda kazi.
Stay silent. The power of the Lord.
Yes, moto wa Mungu,